Naitwa Dazeni Simba Nyikani, mzee kung'ata na kupuliza mapenzi nimeopen kwa leo bwana, namkamata mrembo Zuchu baada ya kuvaa kinjunga chake na kujiacha na kujipiga kapicha na kukiposti mitandaoni. Walengwa wale wazee wa umbea wamekuja juu ngengeje, mani wanasemaje? Wamekuja kumwongelea Zuchu. Zuchu bwana hawajibu kadha kadha wa kadha. Yes bwana, twende mbele mwanangu, naomba usubscribe, comment na kulike changu pendwa Dazeni TV, maana hapa ndo sehemu ya udaku na ushashambe wewe. Okay mwanangu, Mlimwende Zuchu bwana anapenda kuishi maisha ya kawaida sana sana, kwa sababu moja, anakwambia mimi mtoto wa Uswahilini, mimi mtoto ambaye napenda kuishi maisha ambayo ya kutokubanabanwa. Hivi karibuni Zuchu aliposti pensi yake amevaa, lakini ile pensi ameifunga mkwiji, lakini kuna vipicha ambapo mara pensi imeingia katika mstari wa Ikweta. Nadhani mnaelewa nikisema mstari wa Ikweta, na ile pensi kaikwida kwida, lakini kwa mtoto ni kawaida, si unajua. Lakini mashabiki wa Zuchu wameona kwambia hawapati shida kumuongelea Zuchu. Yes, mashabiki wa Zuchu wamekwambia hawapati shida kumuongelea Zuchu sababu Zuchu tunamjua ni mwanamke wa kawaida, ni mwanamke wa Uswahilini, ni mwanamke ambaye hapendi kujiona sana. Umeona? Na mimi nakubali hilo sababu Zuchu anaonyesha kwamba maisha yake hapendi maisha ambayo machino, sijui mtu mwenye kujisnai snai, anaishi maisha sofa ya kawaida. Ila wana mizengo wenzangu sasa wamemwagia komenti za kutosha na kusema Zuchu umefulia, Zuchu unadanganywa umeolewa alafu hujaolewa, sijui Zuchu wewe unachezewa tu na Diamond Platnumz, hakuna ndoa ya hiyo ndoa kama ndoa ya uongo. Watu wengi wamecomment na wengine wametoa matusi ambayo huwezi kuyasoma hapa online. Unaweza kusoma Dazeni TV na Dazeni FM kutokana na masharti ya sisi wasomaji ya bado wa mitandaoni, haturuhusiwi kusema matusi ndani ya mitandao. Kwa hiyo tunafunga maneno, ila tunasema tu kwamba wengine wanatukana. So jambo zuri wewe shabiki wa msanii fulani au shabiki wa chaneli fulani au shabiki wa Dazeni kutukana mitandaoni. No, bora umwambie wa Dazeni wewe jirekebishe 1 2 3 4, au umwambie Zuchu wewe jirekebishe 1 2 3 4, inakuwa vyede na correct na kwa jente kabisa. So far mimi nimependa ambavyo Zuchu anafanya. So mimi kama Dazen ni mwanangu, napenda vile Zuchu anafanya kwa sababu Zuchu anachofanya hakosei jamani. Zuchu anafanya kile kitu ambacho anahisi hisia zake zinamtuma. Anapenda aishi maisha ya kawaida. Usiniambie ati nivae nguo ya milioni 2, nisivae bukta yangu nimenunua Karume 2000. Siwezi, naishi maisha yangu. Japo nina hela, kuna muda mwingine na miss nivae vitu vya kawaida. Yeah, kuna muda mwingine silazimishi mimi eti nitembee na gari alikuwa natamani nitembee na mguu. No, eti kisa star. Oh, no, haiwezekani. Unajua kuna muda mwingine una miss utembee hata polini polini, njiani njiani, ukutane na miguu ya kuku, ukutane na utumbo wa kuku. Si unajua watoto wa Uswahilini visamaki vya 300 300, 200. Yes, ukanunua nyanya kwa mama Semeni. Yes, unaenda kununua nyanya kwa mama Semeni, samaki kwa mama Semeni. Watu wengine wana miss. Mtoto mwingine vitu kama hivyo Zuchu mwenyewe anamisi, anakwambia kuna muda natamani kaende kanunue samaki kwa mama Semeni tu mama yake Dazeni. Umeona hapo mwanangu? Inakuwa vyede mwanangu. Unaona zamani, wametamani mwanangu niende kwa mama Semeni kanunue samaki ujue. Wewe. Ni kweli kabisa mama yangu anapika samaki afu Zuchu akija kununua pale anaongezea wateja kwa mama yangu, kwa mwanangu inakuwa vyede na kwa leta na kwa jenta kabisa. Kwa hiyo Zuchu anakwambia mimi namisi vitu vingine mwanangu. Ni vile vinafanyika katika maisha yangu ya kawaida. Sio sababu mimi msanii naenda nje, naenda Ghana, na wapi, naenda Marekani, naenda South Africa, naenda nchi tofauti tofauti, Congo, lakini haimaanishi kwamba eti nisiishi maisha yangu kawaida katika maisha ambayo napenda. No. Mimi nikiona bukta ya buku 2 nanunua. Nimenunuliwa na chupi ya jelo nanunua. Yes, hiyo maneno ya Zuchu na kweli unaona sofa. Kaptula yapo thamani yake ukiuliza hapo utaambiwa hiyo buku jelo, buku 2, buku 3. Yeah. Kapenda kuvaa sofa, muache avae sababu Zuchu ni mwanamke ambaye anapenda maisha ya kawaida na pia hata ndoa yake imefanyika kawaida. Uliona wapi ndoa ya star kama Diamond Platnumz ikafanywa na sherehe na watu wachache tu na ikafanyika fresh afu baridi. Afu Zuchu anakuambia mimi ndio nilipenda nifanye hivyo. So, na mimi nimekupa saluti sana Zuchu kwa sababu ulichokifanya mwenyewe nimependa. Sio mpaka uende Ghana, Uende Burundi, uende Congo, uende Kenya, uende South Africa, eti tunasema mimi mwanandoa nimeolewa. No, haina maana hiyo kutupa magharama makubwa. Unaweza kutupa magharama madogo afu mkazeeka wote. Umeona? Yes mwanangu, wale ambao mashabiki wa Zuchu, naomba tuende kwenye comment niambie kwa hiki kivazi alichovaa Zuchu hapo juu, hapo juu, je, unakipa saluti ama unakiponda? Kwangu mimi bwana nimekipa saluti kwa sababu alichokiongea kwamba anapenda maisha ya kawaida. So far nimempa saluti kwamba nimemwambia vaa upendavyo. Ukitaka kwenda kununua samaki kwa Masemeni, nenda. Ukitaka kwenda kununua nyanya kwa Mzee Mgwadu, nenda. Kwa sababu wewe ndo wewe. Yaani wewe nature ni wewe. Ukitaka sio miguu ya kuku nini uswahilini, nenda. Ndo maisha yako unawataka, kwa sababu ustaa maisha eti usinunue miguu ya kuku. No, kwa vitu vingine vinatamanisha mwanangu. Wewe utamu wa miguu ya kuku. Wao wanangu Uswahilini, hebu waambieni kwenye comment hapo. Waambieni watoto kishua kwamba miguu ya kuku ina utamu gani? Au utumbo wa kuku ukiwa na nini yani hujakamuliwa vizuri na kuna utamu gani kutoa pilipili. Unajua ndio Uswahilini ndugu zangu. Yes bwana, nenda kwenye comment mwanangu. Sema iko kivazi za Zuchu, kivazi alichovaa Zuchu. Je, unakipa asilimia ngapi na umekipenda hujakipenda? Pia je, Zuchu yupo sawa kwa kutaka kwenda kununua miguu ya kuku Temeke, Buguruni, nasemea Uswahilini, yani kwenda Uswahilini kununua miguu ya kuku, kununua utumbo na nini. Je, Zuchu yuko sawa? Je, wewe mwanangu unakula miguu ya kuku na utumbo? Wape watoto kishua waambie bwana miguu ya kuku na utamu gani bwana? Wa miguu ya kuku mitamu mwanangu, hata mimi naendaga na nyapia nyapia afu nachukua miguu ya kuku natafuna. Okay mwanangu, iko pia decorator kwa yento kabisa. Nenda kwenye comment, comment chochote unacho comment mwanangu. Andika jina lako, mimi naitwa fulani bin fulani. Bwana nasema hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu comment yako tunaruka nayo hapa hapa Dazeni TV na Dazeni FM. Mimi nakupenda sana shabiki yangu. Namba yangu ya WhatsApp mwanangu 0685 100 158. Hapo umenipata Dazeni kabisa. Njoo WhatsApp, njoo tuongee, ila usinipigie simu oh Dazeni eh. Ni comment mwanangu, njoo WhatsApp tutaongea vizuri zaidi. Wanangu wa Ghana, wanangu wa Congo, wanangu wa Mozambique, wanangu wa South Africa, wanangu wa Marekani, Malaysia, wanawapenda sana wanangu wa Ghana. Wadembo wote mnasema mnanipenda Dazeni, mnapenda sauti yangu. Mimi nasema nawapenda sana. Uraimu fulani ananiambia wewe anapenda kusema vyede oreta ni yente, nasemaje? Ni vyede ni oreta ni yente, yani imeisha hiyo, asante.
Mimi naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu sote.